Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena tupo wazima kabisa wa afya. Ewe mwanafamilia wa 2gether Online ambao unajisikia kidogo hauko sawa kidogo, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa fresh kabisa na wewe uendelee kuwa kama sisi ambao tunakusogezea taarifa zetu ambazo kila siku lazima uzipate. Tunaamka na Kajala Masanja, mrembo kwelikweli, dada pekee ambaye amebahatika kuozesha binti yake. Wanasema kwamba ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, hakuna ukweli wowote, kwa sababu mtu kama Kajala Masanja star mkubwa, alafu ndoa yake inakuwa ndoa ya binti yake inakuwa ya kawaida, haina amshaamsha kivile. Lakini ndoa za Kiislamu ni kawaida sana kuwa hivyo. Huwa zina mambo mengi, lakini wanasema kwamba mwezi wa 5 ndio kutakuwa na shughuli kamili, kutakuwa na kila kitu, kutakuwa na yani zile kadi mnazozitaka zitakuwepo nyingi, kila kitu kitakuwa tarehe mwezi wa 5 2023. Kwa baada ya mwezi Ramadhani mambo yatakuwa ni hivyo, naambiwa hivyo jamani. Sasa Kajala bana, kama kawaida yake, majukumu yanaendelea baada ya kutoka kwenye mambo ya harusi, mambo ya ndoa ndoa, mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Ni mwendo wa kuposti akiwa anaelekea gym, yupo gym kama kawaida yake. Watu wanamwambia kwamba Kajala, kila ukiposti picha ambazo umeedit mwenyewe, umezitengeneza, umezisimamia, watu wakaziedit vizuri, unaonekana ni mrembo kweli kweli, unaonekana ni mwanamke ambaye unavutia sana. Lakini picha ambayo siku ya juzi iliweza kusambaa ya madada Irene Uwoya ikimuonyesha sura yake ni tofauti kabisa na jinsi anavyopostigi kwenye picha zake kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anamwambia pia hata Kajala, sura yako wewe bana, kiukweli si hii, sura yako ni nyingine kabisa. Kajala ameweza kuposti picha safi akiwa amependeza na kusema kwamba usiogope kumkatisha tamaa mtu fulani kwa kusimamia ukweli wako. Usiogope kumdisappoint mtu, kumkatisha tamaa, kumuumiza kwa kusimamia ukweli wako. Kwa hiyo maana yake unapoamua kusimamia misingi yako, principles zako, usiogope kama nitamkwaza mtu fulani hapa. Nikifanya hivi nitamkwaza mtu fulani, nikisimamia hiki nitamuumiza mtu fulani. Wewe simamia ukweli wako, jinsi unavyojikubali kwamba uko hivi, usihofie kumuumiza mtu fulani, usihofie kwamba utamkwaza mtu fulani. Hayo ndo maisha yako. Fanya maamuzi ambayo wewe unayapenda, maamuzi yako ambayo unaona kwamba ni sahihi kwa upande wako. Unaweza kwamba yani imagine Harmonize was taller than her. Yani ukimwangalia Kajala alivyo hivyo, Harmonize alikuwa ni mrefu kwake na Harmonize ni mfupi kweli kweli. Unasema kwamba Lauda mama yangu nakupenda sana Kajala. Unasema umependeza sana, umependeza mno. Unaitwa Mr Champagne. Mr Champagne bana ametoa hadi ngoma anamwimbia Kajala Masanja. Inaonekana ni mwamba fulani ambaye anamuelewa sana. Kwa anaweza kuwa anajifanyisha kwamba ni ushikaji tu wa kawaida, lakini kumbe yeye anamaanisha moyoni. Kwa sababu hata siku ile ya Valentine aliweza kusema kwamba mimi Valentine wangu ni Kajala Masanja, nampenda sana na kaanza kumchumu. Lakini sasa hivi ameenda mbali, Mr Champagne ameamua kutoa ngoma kabisa kwa ajili ya Kajala Masanja na anamsifia, anampenda. Kajala anachukulia labda ni utani, lakini kumbe mwamba anamaanisha kweli kweli. Hapa amemwambia kwamba umependeza sana. Unasema kwamba Gambaya Akalilo, unasema kwamba keep grinding, utampata tu. Anasema mleke akomeze kinywambonesho. Naona hapa ameanza kuongea si ni Kihaya, hiki si ni Kiganda. Unasema kwamba 100% uko vizuri sana dadangu. Ameke, jifanye wewe mwenyewe, jifanyie furaha yako mwenyewe kabla mtu yeyote hajakufanyia hiyo furaha. Sema usitegemee mtu yeyote kukufurahisha maisha yako, jifurahishe wewe na wengine watafata. Unasema nasikia huu unasema kwamba nani nimpe leo anizagamue. Unasema kwamba hamna asiyekosea, asiye tuna dhambi, tena wengi tu. Tena dhambi ambazo hata huenda hazitubuki. Lakini ndio hivyo, tuna comment tu hapo kutukana wewe, kukuona wewe ni mkosefu sana. Nasema futui imeisha. Baadaye utasikia anampongeza mwanangu Paula kwa kununua treni. Watu wana mambo kwamba siku kinachofuata ni kumpongeza Paula kanunua treni, maana futui haziishaki kwenye familia. Unasema kwamba kiukweli nimecheka eti anunue treni. Unasema kwamba siku hizi umekonda hadi shipa la uso linaonekana. Pole sana isee, dada yetu kipenzi, umekondeana kwelikweli. Huyu hapa anajiita ni bosi wa Fahyvanny. Huyu akamwambia kwamba na bado atakonda kote kote, yani mpaka kila sehemu akivua nguo watu wanakimbia.
Unasema kwamba Feima na wewe naye atulize komwe lake sio. Unasema kwamba alafu mbona Juma anatangaza Paula kafeli masomo na sijapenda kwa kweli, Juma Lokole sio mtu mzuri. Unasema kwamba mdada anajiamini hana papala, ilipaswa wadada kama hawa wangekuwa wengi katika nchi yetu ili tuwapende sisi ambao hatupendi mbambamba. Unasema kwamba kizungu mingi sana isee my dear. Unasema kwamba dada, ile movie ya mwanao inaitwaje? Tunataka basi tujue jina la movie tujiandae kuiangalia. Unasema kwamba kwa nini huwa unawajibu wenye blue tick tu? Mbona mimi hujawahi kunijibu dadangu, kisa ni nini? Wanasema kwamba huyu mama hazeeki, sema tembo kaacha mkonge, mzuri sana. Mwanamke huyu ni mzuri wala habadiliki. Wanasema kwamba umekonda sana siku hizi, ama pesa zimepungua tofauti na zamani. Wanasema mwendo wa gym tu kama kawaida, bado wewe ni semaji, ni shemeji yetu no matter what. Hata kama umeshaachana na kaka yetu, lakini wewe ni shemeji mwanzo mwisho. Unasema gym liko wazi, mwenye kutoa range karibu sana kwa Kajala Masanja. Unasema kwamba I think you need to heal, forgive yourself and move on. Unasema you looking so good, you looking so young. Unasema kwamba mamake biharusi. Unasema kwamba niko pale nimekaa, ukipata mwanaume mwingine kama Harmonize niite mbwa. Unasema kwamba sofa wewe ni mzuri sana, umepungua, utakuwa una stress, una msongo wa mawazo. Unasema kwamba hey, mama harusi shikamo, eti mwanao kaolewa, kwa nyota gani alionayo mpaka aolewe mtoto wako? Mtasubiri sana na ndio mnazitaka, kumbe hamwezi kupata. Unasema kwamba mbona yote mnakata weti namna hiyo, ama mwataka mpande ulingoni nini? Kajala Visikone, mapenzi kweli yanauma sana, wameachana kisa halafu kila siku unashinda gym, sio nataka kurudiana kwa ugomvi. Mimi sielewi, lakini hongereni kwenu bana, inaonekana mmemove kweli kweli wote, hakuna anayeonyesha kurudi nyuma, wote mmepiga mwendo, wote mmeupiga mwendo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini na sisi tunayo. Lakini kama namba lako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, na kuomba ewe mwanafamilia wa 2gether mpya usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo kila siku sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Unagusa maandishi yaliyo kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia uone kwa ni mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo. Usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye tokea makengele gusa mara moja. Mimi naitwa Kelly, mtu pekee anayekuletea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.